Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Ah, hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu.
Mimi nakuuliza wewe bwana, nasikia unataka kuoa. Salim Kikeke. By the way, bwana Has Billion ni exclusive interview hii imefanyika kutokea London, Uingereza, na imefanyikia kwenye studio za BBC, ambapo Salim Kikeke amemuuliza maswali mengi sana kuhusiana na ndoa, swala la yeye kuoa. Watu walikuwa wanajiuliza atakuwa ni Zuchu, atakuwa labda ni Zari the Boss Lady, atakuwa ni mwanamke mwingine, na akina Mwijaku akataja pia wengine na wengine, na kila mmoja afunguka kile ambacho yeye alikuwa anajisikia. By the way, this time naomba nikurudishe kwanza hapa uisikilize tena vizuri.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Ah, hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania DiamondPlatnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama FOA FOA. Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP au kuwapa album, first of all let me give them yes.
Extended play.
So ndo nikaita first of all, yani awali ya yote tunapata EP.
Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni first of all imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album ina.
Kikubwa wajifunze kupitia Diamond, wasishindane na Diamond, wajifunze kupitia Diamond. Ila niwaambie tu wasishindane na Diamond. Shida yao ni moja katika vyote nilivyogundua, wanashindana na mtu ambaye yeye ashindane nao. Diamond kwa kauli yake na hiki ambacho tumeenda kukiona, yeye lengo lake anaangalia kimataifa zaidi. Yaani wao wamekaa wanamjadili mtu ambaye yeye hata wazo nao hawana. Hiyo ndio shida. Ndio maana mziki wetu unagoma kila sehemu. Msimpambanie mmoja kushuka, angalieni soko la mziki linaendaje. Diamond hataki kushindana na mtu, anataka kushindana na wa Nigeria. Ndio kiu yake, mmemsikia wenyewe. Ndio kiu yake wa Nigeria. Basi kubwa tu ni leo, topic yangu ya leo, wasishindane, washindanie mziki, waupambanie mziki uende mbali.
Watu wengi wamekuwa kama vile na kutokuamini kwamba unawezaje msanii akatoa video za nyimbo zote katika EP kwa siku moja na inakuwaje? Maana nahisi ni mara ya kwanza kwake kufanya hivyo.
Kupenda unachokifanya, kulijua soko la muziki linaendaje, alafu ujue Watanzania wanataka nini.
Soko la kimataifa linataka nini? Ukijua hivyo na ukipenda kazi yako, basi hakuna kinachoshinda. Hata ingekuwa video 50 unafanya.
Okay, kuna moja ya posti ya Kwisa aliposti leo, aliposti kipindi cha Wazee wa Mbanga and then kuna comment pale ambayo niliiona kutoka kwako kwamba uliuliza wako wapi. Je, kuna ugomvi wowote kati yako wewe na Mwijaku labda na Sudi Brown?
Hapana, Sudi mshikaji wangu. Naongea naye, Mwijaku mshikaji wangu, naongea naye. Hii yote unavyoviona kwenye mitandao ya kijamii, tupo katika kutafuta riziki. So na sisi wote tunafanya vipindi vya umbea, kwa hiyo kila mtu anajinadi vile anavyotaka yeye kujinadi.
Unadhani lile dongo ambalo limeongelewa pale kwenye kile kipindi liliwagusa nyinyi direct?
Kwa caption mimi sikuangalia. Kwanza sijuagi hata kama wanafanyaga kipindi cha umbea. Sisi tunajuaga tu sisi ndio tu ICU tupo kwenye kipindi cha umbea. Kwani kuna kipindi kingine cha umbea tena? Sijuagi, sijui mbanga, si vitu gani, sijuagi kama vipo. Ndio leo nimeona baada ya yule kupost. Kumbe bado anafanya kipindi cha umbea.
Unataka kuniambia hujawahi kuifuatilia au kuona labda wanavyoposti vitu vyao tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii?
Kufuatilia sijafuatilia toka Sudi ameacha Shirawadu, sijafuatilia, nikajuaga ameachaga. Ameachaga kabisa mambo. Kumbe anaendelea, ndio leo nimeona ana vipindi. Kwa hiyo imenifurahisha kuona mtu ambaye nilikuwa namfuatilia anaendelea na ile tasnia yake. So kwangu imeni surprise. Kwa hiyo ila ICU itabaki kuwa ICU. Usifananishe na uchafu mwingine.
Unataka kutuambia Sudi ni mtu ambaye aliwahi kukuinspire wewe kuingia kwenye swala la umbea?
Sudi alikuwa mshikaji wangu. No, mimi umbea nimeanza zamani. Mimi nimeanza umbea na Sudi zamani kwenye mitandao, wakina enzi za usipojipanga nitakupanga. Unaijua peji ya kwanza ya nini, Dogi Master, kina Dogi Master, timu Wema wale wa kwanza. Mimi by the way nilikuwa timu Alikiba mwanzoni kabisa. Kabla hata Diamond hajaanza hii muziki. Nilikuwa timu Kiba. Kama ninavyoishi na Diamond nilikuwa naishi na familia kina Kiba. So kwa hiyo hao wanaokuja sasa hivi ni wageni, kwa hiyo wanaona vitu vipya. Kwa hiyo si vigeni kwangu.
Kilichosababisha Juma kuingia kwa Diamond baada kutoka kwa Alikiba ni nini?
Mimi napenda mtu mwenye swag. Napenda mtu, roho ya Diamond imenileta huku kwa sababu anapenda watu, mkarimu, ni mtu pia, binadamu. Nikisema mtu namaanisha.
Issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na msemaji wa mwanamuziki, wewe kama wewe nani Juma Lokole, una kipi cha kucomment kuhusiana na hiyo issue?
Tumeona BASATA ametoa tamko kwamba Steve asitishe kile ambacho alikuwa anakifanya. Ile ni serikali na inapotoa kauli, mimi nani nianze na mimi nisimame nipaze sauti. Nilikuwa team Tivu wake, BASATA amemstopisha, basi maisha mengine yaendelee.
Juma, wewe ulikuwa mtu wa kwanza kupublish kwamba kuwapa watu uhakika kwamba Diamond na Zuchu wapo date na alikuwa kutoa pesa kwa kina Zuchu, lakini muda baada ya siku kadhaa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB